Hizi ni qualities au ni tabia ambazo ukiwa nazo. Kwa hiyo nimekupa facts, nimekupa language, lugha, alafu nakupa tabia, sio? Na tabia nitakupa chache kabisa. Tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza ambayo kumbuka nakwambia tabia, qualities or characters ambazo zina attract liquidity. Zina attract liquidity. Na hizi tabia they are researched, proven. Zimehakikiwa na tafiti. Na hizi hazina geographical location kwamba zinafanya kazi Marekani na Uingereza, hazifanyi kazi Afrika. Hizi zinafanya kazi across kokote. Mtu yoyote mwenye tabia hizi ana uwezo wa kuvuta. Sasa sisemi ana uwezo wa kupata. Nasema ana uwezo wa kufanya nini? Kuvuta. Kumbuka nimekwambia money is attracted. Kuna mtu ananielewa? Umewahi kuwaza mtu aweke mzinga wa nyuki, alafu tumkute anatafuta nyuki mmoja mmoja, anaenda kumuingiza kwenye mzinga? Nyuki moja moja. Si unajua ana kichaa huyo? Kwa nini? Nyuki wanategwa. Kuna mazingira ukishayaweka, wewe unaenda kulala. Ukirudi unakuta nyuki amefanya nini? Amekuja. Pesa is the same. You create principles, you create environment. Unaweka kanuni, unaweka mazingira. It will come. Naomba niwaambie kwenye Kumbukumbu la Torati anasema hivi, laana hizi zitakufuata na kukupata. Baada ya laana anasema nini? Baraka hizi zitakufuata na zitakupata. Maana yake nini? Hata kama uzitaki zitakufuata, na hata kama unazikimbia zitakupata. Ndio maana kuna watu wengine, mtu anatoka Mwanza eti anakimbia ukoo, laana ya ukoo wake, anaenda Marekani. Naendaga huko nje na wakuta. Naambia ndugu yangu, laana haihitaji pasipoti wala visa. Kitu hichi kimetesa wazazi wako Mwanza, kinakuwa huko Atlanta. Deal with laana. Na blessing is the same. Utafuatana nayo kokote. Na wewe utaikimbia, watoto wako wataendeleza baraka. Kwa nini? Principle. Nakaga na wadogo zangu nawaambia, baba yetu alikuwa mtumishi ambaye alikuwa ana shida, uchumi haukuwa mzuri kipindi hicho. Then when things zilianza kumnyokea, started helping a lot of people. Tumekaa tunalala chini, watu wanalala nyumbani, watoto wa watu wanakaa, alikuwa anashirikia wanafunzi, wengine tunasubirishwa kwenda shule ili watoto wa watu walipiwe waende manyumbani kwao kwa sababu wazazi wao hawana hela. Kuna vitu nakaga tuko watano nyumbani, nawaambia wadogo zangu, mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo kiukweli hatuli baraka zetu, tunakula baraka za actions za wazazi wetu. Their investment into people's lives, we eat the fruits. Now we are doing the same ili watoto wetu. That's what the Bible says. Utabarikiwa na utawaachia vitu watoto na watoto wa watoto wako. Kwa hiyo maana yake kwa kanuni ya kimungu, kama mzazi wako hawezi kukuachia urithi, kafeli. Na kama akikuweza kufanikiwa kukuachia akamalizia tu kwako, pia kuna some sort of failure. So the Bible says inatakiwa ifanye nini? Na mimi najitahidi sana, kuna vitu natafuta naweka vizuri kwa sababu nataka Romi na Rone wapate, alafu na watoto wao. Hata cha ushahidi tu kwamba kilitoka kwa nani? Kwa babu. Siku moja nikapost, watu wakaninanga, nilisema ukiona umejitolea mahari, babako kuna sehemu kafeli. Which is true. Unafahamu mahari inatolewa na nani? Ibrahimu alimuolea Isaka. That is how it's a principle. Lakini huku mjini unafahamu tumeshazoea. Wengi hapa tumetoa mahari zetu wenyewe, sio? Unatoa hela unampa baba, baba anampa mshenga. Hiyo ni kinyume, ni tela kuvuta kichwa. Halo. Unajua tela kuvuta kichwa, eh? Kinachotakiwa ni kichwa kuvuta tela, sio? Yaani najua ndio ni common, but hata kama ikiwa common it's not principle. Kuna mtu ananielewa? Principle ni baba, mahari inatakiwa itoke kwenye fungu la baba. Iende kwa nani? Kwa baba mwingine. Pa maisha tunayoishi sasa hivi ndio ilivyo. Kwa sababu baba amechoka, utafanya utaacha kuoa. Ndio maana nakuuliza unataka kuoa, unaweza? Umejiandaa? Kwa unapambana, unampa, anaenda kupeleka. Na hapo unaanza kupambana tena uwavishe, unaweza kupambana. Na unakuta kuna wazazi wengine naye anataka atokee hapo kwenye michango, naye apige hapo hapo mzazi wako. Apigie hapo hapo naye atoke. Ni shida. Tabia ya kwanza, positive attitude. Positive attitude. Positive attitude ni fikra chanya.
Mitazamo chanya ni tabia ambayo ukiwa nayo pesa inavutwa. Positive attitude. Kwa nini wengi tunaishi maisha ya kimaskini? Ni kwa sababu tuko negative sana. Wengine hata mtumishi wa Mungu akikwambia utafanikiwa, unasema hivi, ananijua huyu kweli, au anaelewa anachoongea kweli? Yaani unakanusha hata wa kutoka madhabahuni. Sasa usiotoka madhabahuni utauweza? You are very negative, you are very pessimist. Hakuna kitu kizuri unafikiri kiko kwako. Yaani huamini kabisa. You are extremely pessimist. Kuna kitabu kinaitwa The Power of Subconscious Mind. Ukikipata kisome. It talks good about positiveness. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. As the man thinketh, so he is. Ukiwa negative, naomba nikwambie maisha yanatengeneza negativity, yanakuletea. Ukiwa positive yanatengeneza positivity. Sasa pesa iko kwenye positivity. Pesa iko kwenye positivity. Kama unahisi hutokaa uipate kwa sababu kwenu hamna, hutokaa uipate. Hamna muujiza hapo. Lakini kama unafikiri kwamba utaweza kuipata katikati ya kwenu kutokuwa nazo, itakuja. Bwana asifiwe. Kuna wengine tumeteuliwa out of poor background ya wazazi wetu, tumeteuliwa kuwa history changers. Yaani tubadilishe historia za kule kwetu kuwa hawana uwezo, tuwe wenye uwezo. Na once ukishamjua Mungu, lazima mabadiliko ya uchumi yatokee kwako. Unless kuna shida somewhere. Kwa nini? You have been called to do things different. Umeitwa kuja kubadilisha historia. Maandiko yanasema yeye asiye kitu alifanywa hivyo ili kukufanya wewe uwe nini? Uwe kitu. Kuna mtu ananielewa?